Tunakutana hapa upande wa serikali, wadau ambao ni sekta binafsi na zamu hii imehusisha vyombo vya habari, lakini pia ni mchakato unaosimamiwa na shirika la Umoja wa Mataifa na mashirika yake yaliyoko chini yake ikiwemo UNESCO, kuangalia jinsi nchi inavyokwenda katika mifumo ya utawala bora. Na utawala bora na utawala wa sheria unahusisha nyanja nyingi, unahusisha hali ya upatikanaji wa habari, uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa kutoa mawazo. Kwa hiyo kikao hiki yako mengine mengi ambayo yanafanyiwa tathmini. Kuna njia mbili za kutathminiana. Ya kwanza inaitwa Voluntary Peer Review Mechanism, ambayo serikali yenyewe inakaa inajitathmini na kupeleka mapendekezo. Mara nyingi mmesikia wakitaja Geneva, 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 kwa maana ya kwamba tunakwenda nchi zote duniani kwa ajili ya kupeleka tumefikia wapi katika zile ahadi tulizozitoa. Tanzania imekuwa ikitathminiwa na mwaka 2019 ilikwenda ikafanya tathmini, na hivi karibuni mwaka 2022 ilifanya tathmini na ikafanya commitment ya kwamba kuna mambo itakayoyatekeleza katika kuimarisha utawala bora. Sasa sisi leo tunajikita katika maeneo matatu: uhuru wa kutoa mawazo, freedom of expression, uhuru wa vyombo vya habari, press freedom, na uhuru au haki ya kupata taarifa, access to information. Tukirejea lengo namba 16, lengo dogo la 10, 1 na 2 katika malengo ya maendeleo endelevu SGD, Strategic Development Goal. Sasa hili lengo namba 16, 10, 1 na 2 ndo linahusiana na haya maeneo matatu. Kwa hiyo wapo wengine ambao wanafanya tathmini katika maeneo yao kati ya haya malengo 17 ya maendeleo endelevu. Lakini na sisi katika vyombo vya habari tunatathmini kuona kwamba tumefikia wapi. Kuna ahadi ambazo zimetolewa na serikali kwamba itabadilisha kwa mfano sheria kandamizi, na mmekwisha ona baadhi ya sheria zimeanza kuingia bungeni. Kwamba zimeingia zina ubora kiasi gani au zimemaliza matatizo kiasi gani, hilo ni mjadala mpya. Lakini kwamba serikali iliahidi kwamba itapeleka mswada wa sheria bungeni, ambapo sheria ya huduma za habari ingawa imepitia kwenye mabadiliko ya sheria ndogo ndogo, mswada wa mabadiliko ya sheria ndogo ndogo, miscellaneous amendment, lakini ahadi hii imetekelezwa. Kwa hiyo tunapokaa hapa watatupitisha wataalamu juu ya vitu vipi katika haya maeneo ya 16, 10, 1 na 2 ya lengo la maendeleo endelevu, kwamba Tanzania iliahidi nini na imetekeleza nini mpaka sasa hivi. Na jambo kubwa ambalo tumefurahi, kipindi cha nyuma tumekuwa tukisema vyombo vya habari hatushirikishwi, na nadhani hata nyie wenzangu na mimi vikao kama hivi ni wengine ni mara ya kwanza kushiriki vikao kama hivi, ndio anasikia kwamba kuna hiki kitu kinaitwa APRM ambayo ni Africa Peer Review Mechanism au Voluntary Peer Review Mechanism, kwamba unajipeleka mwenyewe kama serikali unasema mimi nataka kutathminiwa, na Tanzania ilijipeleka yenyewe, haijalazimishwa, ikasema kwamba katika maeneo haya sisi tunataka kufikia viwango 1, 2, 3. Na kwa kweli hii ikifanyika katika malengo yote ya malengo ya maendeleo endelevu, inasaidia nchi sasa kujiendesha kwa mfumo wa utawala wa sheria, utawala bora, na kila mwananchi atapata haki yake pasipo kupata tabu yoyote. Kwa hiyo hapa ndio maana utaona tunashirikiana serikali, wadau na haya mashirika ya Umoja wa Mataifa kuhakikisha kwamba tunaijenga Tanzania iliyo bora, Tanzania iliyo imara, ili na vizazi vyetu vinavyokuja mbele ya safari vijue kwamba kuna watu walikuwa wakijenga nchi kama tunavyoona nchi za wenzetu huko nje ya nchi. Lakini jambo moja pia nilisisitize, kuna kitu ambacho kinaendelea kutokea hapa nchini kwetu. Haki inaendana na wajibu. Tusije kuwa kila wakati tunadai haki ya kupata sheria nzuri, uhuru wa kutoa habari, uhuru wa kutoa mawazo, lakini sisi vinywa vyetu hatuvichungi kidogo. Yaani unakuta mtu kwa sababu kinywa halipii kodi, kila neno linalokuja analifyatua. Kwa hiyo tunajikuta tunatengeneza migogoro isiyo lazima katika jamii. Katika ile social construction theory kuna dhahania ya kwamba lazima jamii ijengwe, iwe na upendo, iwe na umoja, iwe na mshikamano. Hamwezi kuwa na mshikamano katika jamii iwapo nyie ni watu wa kuporomoshiana matusi. Hili jambo tukilisema, baadhi ya watu wanasema ni haki ya kila mtu kutoa analoliwaza. Sasa ukiliwaza, fikiria kwamba lingekuwa linaletwa kwako. Kwa hiyo sasa sisi kama wanahabari tuwe sehemu ya chachu ya kujenga jamii iliyostaarabika, kwamba mtu akiamua kuzungumza neno alifikirie kinywani, alitafakari, alafu alitoe, Akijua kwamba linakwenda kukera mwenzangu au linakwenda kujenga. Sasa huna sababu ya kumtukana mtu. Kwa baadhi ya dini wanasema kuna maandiko ya Agano la Kale na maandiko ya Agano Jipya. Wengine wanasema akupigae shavu la kulia mgeuzie shavu la kushoto. Maandiko ya kale yalikuwa yanasema jino kwa jino, lakini tumestaarabika kwa sababu hauna sababu ya kumtukana mtu ili kumueleza alilokosea. Ni bora umueleze moja kwa moja kwamba ndugu yangu, nadhani sehemu fulani hujatenda sawa, ungefanya moja mbili tatu, jambo lingekwenda vyema. Tutakuwa tumejenga taifa la kistaarabu la kuheshimiana kuliko ninayeyaona sasa hivi, hasa kwenye mitandao ya kijamii tunapromoshiana sana matusi, na matusi hayajengi, na matusi tunafanya ni kujifurahisha tu. Kwa hiyo wakati tunaomba sheria zibadilishwe, wakati tunaomba serikali itoe haki zinazostahiki, lakini pia hata sisi Watanzania tuwajibike kuhakikisha kwamba tunakuwa wastaarabu, tunayasema tusiona aibu kuyasema mbele ya baba mkwe na mama mkwe au watoto wetu.